Baba Raila Amolo Odinga alitoka nje in public akasema, mimi ni binadamu, kama nimekosea mtu anisamehe. Bwana, in a broad daylight mtu anaomba msamaha na Ruto anakataa kumsamehea Raila. Raila anaomba msamaha in a broad daylight, in public, sio hata akiwa kwa nyumba yake, in public. Alafu Ruto anakataa kumsamehea baba Raila Amolo Odinga, haki walai. Na bado Mjaluo anasema two term. Anamchukia Gachagua na anampenda Ruto. Bwana, uko na sewage kwa akili, hauna hiyo kichwa yako ni sewage tu na uji. Nataka kuongelelea issue yenye saa hii Babu alikuwa amesema yeye anataka kukuwa governor ya Nairobi na anaenda kukuwa governor 2027. Ikifika 2032 anaenda kusimama kama president ya Republic of Kenya. Na mimi huwa ninafanya uchambuzi kwa hali ya juu ya serikali. Huwa ninafanya uchambuzi. The big question is, nataka kila Mkenya, kila Mjaluo, hasa kila Mjaluo, will Babu survive? Hiyo ndio swali kuu. Hata naweza achilia hapo. Will Babu survive? Huh? Why do I say this? From the Luoland. Saa hii mimi mwenye ninajua tumepeleka watu wanne. Tumepeleka watu wanne. Kwanza tuanze na Tom Mboya. Number 2 tuende kwa kina Oruo Ojode. Tuko na Otieno Kajwang' Nyakwar Nyakwamba. Turudi kwa General Ogola. Alafu nimalizie Baba Raila Amolo Odinga. Hao watu watano Wajaluo. Those are big men who had the capability ya kusimama hata president hii Kenya. Watu wangapi? Na katikati yao hakuna mwenye ako hai sai. Bwana Oruo Ojode was a man. I hope Kenyans know whom Oruo Ojode was. Otieno Kajwang', Nyakwar Nyakwamba. Hey, bado mapambano. Vijana msilale, bado tunakumbuka mpaka wa leo hii. Nyakwar Nyakwamba. Bwana Otieno Kajwang' was also another hero from the Luoland. Huyo pia alikuwa ni ndume kivyake. Msicheze na huyo jamaa. Huyo pia alikuwa kiongozi. Turudi General Ogola. Twende kwa Raila Amolo Odinga. Tom Mboya had the capability of being the president of Republic of Kenya. Truth be told, Tom Mboya had the capability. Look at the assassination. Look at the assassination. Assassination. Alafu bibi yake anapewa hii kiti yenye Mama Ida Odinga alipewa hii. Si hii kiti yenye Mama Ida Odinga alipewa ndio bibi ya Tom Mboya pia alipewa. So we are, bwana, history is repeating itself. History is repeating itself. So there are some times ukiwa na gari angalia mpaka side mirror uone nyuma. So wacha mimi niwaambie kama Tom Mboya alikuwa Capable ya kukuwa president ya hii nchi. Alijaribu kiasi gani? Did he manage? Was swept away. Was killed like a chicken. Tom Mboya. Na huyo pia alikuwa ni kiongozi mwenye alikuwa kiongozi dhabiti mwenye tulikuwa tumeweka at least akili yetu kama Wajaluo. Tulikuwa tunajua huyo tu, huyo tu, huyo tu, Tom Mboya tu, Tom Mboya tu, Tom Mboya tu. Ndio tulikuwa tumeweka akili yetu kwake. Wakina Oruo Jode na Nyakwar Nyakwamba Otieno Kajwang', wao sasa ilikuwa ni walkover, kwa sababu wao pia walikuwa na wanakuja na akili ingine yenye ingesumbua hii Kenya. Na ni ukweli, Otieno Kajwang' naye angesumbua hata kushinda Raila. Otieno Kajwang', hey, bwana mwenye anakuambia come and arrest me now. Come and arrest me now. Ha? Walipita naye. Walipita naye. Hao ni watatu. Nirudi kwa General Ogolla. General Ogolla walijua ikiumana kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, General Ogolla ndio ange kuu ingefanyika ya Ruto. General Ogolla ndio angesimama. General Ogolla angeingilia kati pup, na Rigathi Gachagua angepata hiyo kiti. Bwana walikuwa Ruto alijua vizuri General Ogolla ikiumana na hii demonstration ya Gen Z. Na unajua bwana, ilibaki kidogo tu, kidogo tu. Bwana, ilibaki kidogo tu. Bwana, mbona Raila alifanya hii makosa mbili? Kuna makosa mbili hapa Raila alifanya. Makosa ya kwanza ni kusimamisha demonstration ya Gen Z. Hiyo ni makosa ya kwanza kubwa zaidi Raila alifanya, kusimamisha demonstration ya Gen Z. Makosa ya pili ni kuingia na kusalimiana na William Samoei Ruto na kutengeneza broad-based government. Hizo vitu mbili ndio imeua baba. Hizo tu, hizo makosa mbili peke yake ndio imefanya baba sahi ako chini ya mchanga. Ha? Chini ya mchanga. So Ruto alikuwa amejua vizuri serikali yake Raila angeleta maandamano mpaka hata kuu ingefanywa na Gen Z. Kama walishaingia mpaka parliament. And parliament is, those are the most restricted premises in this country. And they managed. Ilibaki tu kidogo tu, bwana, kidogo tu, kidogo tu. Gen Z waingie State House. Ilibaki kidogo. Bwana, kidogo tu. Huyu Ruto saa hii, hii serikali yake yenye tuliokota kama inaanguka kama sahani, na bado anajipiga nayo kifua ati watu wa sufuria wa kufanya maandamano nilisafirisha, siku hizi hawako kwa barabara. Umeua mtu na bado unapiga kifua na community na kuona na unataka hiyo community ikusupport. General Ogolla, ukitaka kujua General Ogolla pia walipita na yeye, nataka nikuulize wewe Mkenya msomi, a whole general, a whole general, a whole general anapewa ndege bila escort team. Ha? Bila escort team. A whole general mwenye anafaa akifly anapewa escort, ndege ingine yenye inamu escort. In case of anything, rescue inafanywa haraka, na ndege yenyewe ilikuwa ndege yenye imezeeka. Ruto ni mtu mwenye anaweza kubali kuharibu kitu ya bilioni mingi kuua mtu mmoja ili chenye anataka apate. Ha? Ndege ni pesa ngapi? How much is a chopper?
Na hiyo tu ni kitu yenye Ruto haoni kama kitu. Yeye haoni ndege kama kitu, anaona ndege kama ni baiskeli tu ya watoto ya kucheza.
Wheelbarrow. Anaona kama wheelbarrow.
Ha? Ruto. General Ogola anapewa ndege yenye imefanya nini? Yenye imezeeka. Na anatumwa kwa scene bila escort. Huyo ameenda.
Donglo, kama si one term ni two term toa. Two term toa.
Alafu Raila anakuja, anaingilia hapa. Ameenda. Babu Owino, kijana yetu Joshua, na ako na Caleb mwenzake James Aggrey Bob Orengo. Wao pia wanaenda kwa hii vita tu. I hope sasa, sitaki kusema mingi, lakini nimewafafanulia, nimefanya ufafanuzi kidogo. Sasa mnajua ni nini, you can predict ahead and say something. Ndio maana nilikuwa ninawauliza Babu, kwa sababu bila babu ni tabu, na baada ya baba ni babu. Sasa anaachana na kiti ya ugavana 2032. Yeye anaingia tu 2027 mpaka 2032. Anaingia 2032, anataka kukua president. Bwana, sisi tunaenda kurally behind this man. Ikifika 2032 na mtu wetu ako kwa debe, tutasimama na yeye. Je, hawa watu wa Mount Kenya watamkubalia? Hiyo ndio swali. Wewe unasema nini kama common mwananchi mwenye anapenda Babu na anataka Babu akuwe president? Na nimekupatia reflection vile imekuwa pale nyuma na Wajaluo wenye wanachipuka wenye wanaweza kuwa president hii Kenya. Raila alianza kujaribu 2007 1, 2013 2, 2017 3, 2022 4. Amejaribu mara nne, alafu baadaye ama mwishowe anasafirishwa Bondo asubuhi na mapema kama ajui. Maoni yako ni gani? The same same community. Ujiulize Tom Mboya alienda mwaka gani na alienda aje? Wakina Oruo Jode na bado mapambano Nyakwar Nyakwamba Otieno Makajwang' walienda aje?
Na ndege pesa mingi sana.
General Ogola alienda aje?
Na ndege pesa mingi sana.
Raila Amolo Odinga alienda aje? Tena Mjaluo mwingine anachipuka, Babu Owino,
Ataenda aje?
kutakuwa aje?
Utakuwa aje?
Hiyo ndio swali nataka unijibu.
Je,
Anachipuka, na umeona vile Wajaluo wamefanyiwa pale nyuma, na yeye pia anataka kuania hii kiti ya upresidency, na tutasimama na yeye, hiyo ni uhakikisho 100%. Lakini unaona atakuwa safe? Man is for trial and we must take risks. Babu is going to take risk ya kusimama president 2020, 2032. He is going to take risk ya kusimama president 2032. Will he make it? Asanteni.